Yetu ambaye ni shemeji yangu, uzao mkubwa kwa familia nilikolewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alikuwa anaumwa, alikuwa anatapika kwa muda mrefu, amezungushwa mahospitalini KCMC, Mawenzi, Charlotte, lakini hatujaona uponyaji juu yake. Juzi nikawajulia hali, hali ilikuwa mbaya, alikuwa Charlotte anatapika bila kupumzika, lakini Mungu alivyo wa ajabu, tulivyoingia kwenye maombi, ninashukuru Mungu amepona. Bwana Yesu asifiwe. Alivyofikishwa hospitalini, aliambiwa arudishwe nyumbani akapumzike nyumbani. Nilisikia uchungu mkubwa sana, kwa sababu ni nguzo ya familia, na pia tuliiga makubwa sana kwake. Aliuguza mke wake kwa miaka 10, lakini hakupungukiwa hata siku moja na upendo juu ya mke wake. Niliona kitu cha ajabu juu yake, kwa sababu alikuwa mke wake anatoa udenda mdomani, lakini walikuwa wanashirikiana kijiko kimoja na sahani moja mpaka dakika za 90 kufa mke wake alikuwa pamoja na yeye. Kwa hiyo tuliiga ule upendo, tuliona ni upendo mkubwa sana. Kwa hiyo kwa sasa hivi tena tukaona na yeye ameingia kwenye lile jukumu. Ilikuwa ni wakati mgumu kwetu, lakini leo nimeweza kuongea naye na simu, akaongea na mimi kabisa, na yuko nje amekaa, na leo amekunywa chai na hajatapika. Kwa nashukuru Mungu kwa ajili.
Pigie Yesu makofi.